Sasa tuassume tunafanya biashara yetu, ndio tunafungua biashara. Ukifungua biashara tunategemea debit nini, credit nini. Kama umeanza biashara yako na mtaji pengine wa tuseme labda milioni 10 au milioni 30, tutumie milioni 30 ili tuweze kuona miamala mbalimbali. Sasa hiyo milioni 30 source yake ni nini? Yawezekana ni mtaji wako ulionao au yawezekana umekopa somewhere kama deni. Kama ni mtaji, tunategemea bank utakuwa hizo hela utaziweka benki, kwa benki itakuwa imepanda, lakini pia at the same time liability equity itakuwa imepanda ambayo ni share capital kama ilivyo hapa kwamba mtaji umepanda na asset zimepanda, hela umeziweka benki. Hapa tuko kwenye debit type, nitachagua hiyo benki, assuming nimeweka CRDB, nita debit CRDB, nita credit share capital. Share capital ni kama endapo nimetumia mtaji wangu, kama nimetumia kwenda kuchukua hela benki, labda nimekopa, then hapa ningeweza kuweka loan liability kama credit side, lakini tunafahamu kabisa debit lazima iwe sawasawa na credit. Kwa hiyo hapa nishaweka formula ambayo ina pick directly the amount ambayo mtu ameingiza kwenye debit. Tukianza na mtaji milioni 30, mimi nitaandika hapa 30, nimeandika milioni 3, ngoja niongeze sifuri. Kwa hiyo hapa tume debit bank, tume credit share capital. Oh, basi jiulize, unadhani kwenye balance sheet patakaje kule? Kama tulivyosema, bank hiyo ni asset. Kwa hiyo tunategemea upande wa asset ume increase by 30, upande wa share capital ume increase by 30. Let's prove that. Tukaangalie balance sheet yetu hii. Yes, unaweza ukaona kabisa hapa kwamba baada ya kupitisha ule muamala upande wa asset hapa juu ni asset, leo nipandishe, hii ni extract tu ya financial statement balance sheet. Kwa hiyo upande wa cash umeongezeka kwa 30, upande wa capital umeongezeka kwa 30. Kwa hiyo hapa financial zetu bado zimebalance. Ukiangalia total asset ni 30 million, ukishuka chini upande wa total equity and liability ni 30 milioni as well. Okay, tukaone sasa na muamala mwingine. Tutakuja hapa. Assume tunafanya sisi service. Hapa sijaandika tarehe, ngoja niandike tarehe labda ya leo. Haya, inafika kesho tuka provide service. Assume sisi ni service business. Kama ni service business, our revenue is provision of service. Kwa hiyo kama tumefanya service, tunategemea twa debit nini? Tumepata mapato. Pengine yawezekana ni receivable tunamdai, au pengine ameshatulipa benki. Kama tume provide service labda ya milioni 5 na bado hajatulipa, it means mapato yameongezeka, lakini pia madeni yameongezeka. Madeni ni asset yenye debit nature. Kama yameongezeka means tuna debit. Nita debit account receivable assuming sijapokea hela, nitaenda ku credit mapato, huku nimeita sales. Kwa hiyo hapa nimeassume nafanya service business. Kama ni masuala ya goods, kwa hiyo lazima kwanza tungetegemea uwe na mzigo, yani uwe na inventory. Kwa hiyo kabla hujasell tungetegemea kwanza pengine upurchase au whatever. Kwa hiyo hapa tuassume ni milioni 5. Kama ni milioni 5, double entry yake tunategemea itakuwaje? Oho, kama ni hivyo tunategemea upande wa asset umeongezeka milioni 5, upande wa income statement ambao ni sales income imeongezeka nayo kwa milioni 5. Je, balance sheet ita balance kweli? Mbona naona tu asset zimeongezeka halafu liability wala equity hamna kitu? Usiogope, ni kwamba hiyo itaendelea kubalance vizuri kabisa, kwa sababu income statement itakuwa na profit ya milioni 5, then ile profit inaenda kujiaccumulate kwenye balance sheet kama retained earnings. Kwa hiyo itaendelea kuwa balanced. Let's prove that. Twende kwenye balance sheet, unaweza ukaona namna hii. Okay. Kwenye balance sheet huku juu Natuonyesha kabisa account receivable milioni 5, nadhani unakumbuka. Upande wa income statement pia tutakuwa na revenue ya milioni 5. Hatuna expense yoyote. Kwa tunategemea profit kwa chini itakuwa ni milioni 5 kama unavyoweza kuona. Lakini kwenye balance sheet pia, kwa kuwa nishaweka formula, najua kabisa kwamba ile profit kule itakuja kujiadd upande wa retained earnings. Kwa hiyo asset zetu zitakuwa ni 35 million, equity and liability pia itakuwa ni 35 million. Naomba ufuatilie vizuri ili uweze kuelewa namna gani double entry inavyoenda. Unategemea kwenye changes in equity kuna kitu gani? Kwenye changes in equity tunategemea kutakuwa kume increase shares during the year, kwa sababu tumeanza biashara na tunasema kwamba share capital imeongezeka ndani ya mwaka huu, lakini pia tunategemea kutakuwa na mapato, retained earnings itakuwa nayo pia ime increase. Unaweza ukaona kwa ufupi hapa, unaweza ukaona hapa kwa ufupi. Okay, hii haikuwepo. Kwa hiyo utaona kuna shares issued during the year, hiyo hapo. Utaona kuna profit hii hapa ya milioni 5. Kwa hiyo hii changes in equity inaendelea nayo kujiupdate. What about cash flow? Cash flow nategemea pia itakuwa imekaa sawa. Tuangalie balance sheet. Balance sheet bank inasoma ngapi? Tuangalie hapa. Yes, bank inasoma milioni 30, kwa nategemea na cash flow kule isome milioni 30. Kwenye cash flow tunategemea nimelink au nimefanya kwa indirect method. Kwa tunategemea upande wa profit before tax. Huwa tukaangalie kule juu. Yes, profit before tax inasoma milioni 5, lakini pia upande wa receivable nategemea itakuwa ime increase. Kwa ku increase kwa receivable maana yake ni outflow. Kwa hiyo at the end impact ya huyu na huyu kwenye operating tutakuta tuna zero cash. But tunakumbuka kabisa kwamba cash shares tuli issue au tulianza na mtaji wa milioni 30. Kwa hiyo the same amount itaonekana at the year end. Kwa cash flow yako bado imebalance. Okay. Fanye entry nyingine ili uweze kupata picha zaidi. Assume sasa tumepokea hela hii milioni 5, tumepokea milioni 3 kesho yake. Kwa hiyo hapa nitakachofanya mimi, kwa hiyo nisogeze tu tarehe hapa. Hapa tu assume sasa tumepokea. Ukipokea means receivable which is asset itapungua, bank which is asset itaongezeka. Bank asset ikiongezeka we debit it, receivable asset ikipungua we credit it. Kutakuwa na CRDB itakuwa labda tuseme ni milioni 3 tumeipokea, then receivable, account receivable nayo itakuwa imepungua. Ukienda kuangalia kwenye balance sheet bado patakuwa pamebalance. Kwa nini? Kwa sababu asset cash imepanda, receivable asset imepungua. Kwa hiyo ni the movement within the same category of balance sheet, ambayo yani kwenye asset pale. Kwa hatutegemei kama kwenye total kutakuwa na difference. Twende tukaangalie balance sheet. Yes, unaweza kuona account receivable imepungua by 3 million, cash imeongezeka by 3 million. Na ukienda kwenye cash flow the same will take place. Unaweza ukaona hapa kuna milioni 33. Imetoka wapi? Wakati tunaanza na milioni 30, ni kwa sababu huku kwenye receivable inatuonyesha kabisa imepungua by 2,000, hiyo milioni 2 ikikutana na ile profit kule juu itatuonyesha kwamba kuna cash tumeireceive ya milioni 3. Kwa hiyo cash flow from operating activities kama milioni 3 itakuja kujumulika na ile nyingine kwenye share capital italeta 33. Then ngoja tuende tena hapa kwenye general ledger. Assume tumelipa umeme. Umeme tumelipa wa 350,000. Kwa hiyo nitakachofanya mimi hapa, nakuja hapa, umeme ni expense. Kama tumelipa it means expense imeongezeka. Kwa hiyo tutatakiwa tu debit expense. Tuje hapa tu debit electricity kwa kuwa imeongezeka. Then Tumetoa wapi hizo hela? Tumezitoa benki. Kwa benki amount itapungua. Kwa mimi hapa nitaweka CRDB Bank 350,000. Unahisi double entry imepitaje kwenye balance sheet au income statement? Tunaona kabisa electricity, which is expense, imeongezeka, means expenses zimeongezeka kwenye income statement. Cash, which is asset, imepungua, ndio maana tuna credit. Kwa hiyo tunategemea cash at bank pia imepungua. Kwa tukija kuangalia kwenye income statement tutakuta kuna expense kwenye general and admin ya 350, ukitoa unapata operating profit 450. Kwa hiyo tunategemea bank itakuwa imepungua, imebakia 32,650. Nadhani unakumbuka ilikuwa 33, kwa hiyo imepungua imekuwa 32,650. Kwa nini unahisi ita balance? Ita balance kwa sababu kwenye bank, kwenye income statement ile 4,650,000 inaenda kuja accumulate kwenye retained earnings. Kwa hiyo bado total asset 34,650, total liability and equity 34,650. Nadhani tunaenda kwa pamoja ili uweze kuelewa vizuri linki inavyoenda. Then nikirudi tena kwenye general ledger, assume tumepokea au tumelipa kwanza, tu assume tumelipa rent in advance. Ukilipa rent in advance, kwa mfano muda huu labda tuko mwezi wa tano, then kwenye mwezi wa tano umelipia pengine kodi ya jengo kwa muda wa mwaka mzima, kwa ni miezi 12. Tuassume kwamba pengine ni 500,000, 500,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa miezi 12 itakuwa ni milioni 6. Ukizidisha hapo tunapata ni milioni 6. Kwa hii hela tayari imeshatoka benki, tumemlipa mwenye jengo for the first time. Assume tarehe hiyo hiyo, for the first time ukilipa hiyo hela, tunamaanisha kwamba hela imepungua benki. Kwa hiyo we will credit CRDB Bank. Then nini kimeongezeka? Sio expense, kwa sababu hii hela tumeilipia in advance. Expense ni pale ambapo umeanza kuconsume ile service, na tunakumbuka accrual concept kwamba tuna recognize expense pale ambapo imekuwa incurred. Kwa hapa tunachosema ni kwamba mpaka tukianza kuconsume ile service ndio tutasema kwamba hii amount sasa tumeanza kuiconsume. Kabla hujaiconsume, this is an asset. Kwa ufupi tunaweza kusema ni kama vile receivable, japokuwa si kwamba utamdai huyo mtu unamdai, no, lakini ikitokea siku hiyo hiyo mlipa hela hiyo, yule mwenye jengo akavunja mkataba, ukimdai hela yako akurudishie, atakurudishia yote milioni 6. Lakini kama umeshakaa mwezi mmoja then mkavunja mkataba, kwa hiyo tunategemea akikurudishia hela ataukata mwezi mmoja ambao umekaa. Ndio maana tunasema baada ya kukaa muda fulani au baada ya consume expense, hapo ndio inakuwa expense. Kabla ya hapo inakuwa ni prepayment. Hapa nimeweka prepayment. Ukiangalia sasa, tutaweka hiyo milioni 6 amount yote ambayo tumelipia. Kwa hiyo hapa tuangalie sasa balance sheet bado na balance? Yes, it must balance kwa sababu bank imepungua milioni 6, asset ambayo ni prepayment imeongezeka kwa milioni 6. Income statement haijaathirika. Kwa nikienda kwenye balance sheet nitakutana na kitu kama hiki. Cash and bank imepungua kwa milioni 6, lakini other asset ambapo ndio nimelink na ile prepayment tunaona kabisa imeongezeka kwa milioni 6. Then what if tumeshakaa miezi 3? Tukikaa miezi 3 it means 500,000 mara tatu, 1,500,000. Hiyo inatakiwa iwe expensed. Kwa hiyo tutakuja hapa tarehe inayofuatia, naenda tu simple ili uweze kuona. Tutasema hapa tuta credit, tuta debit rent kwa sababu expense imeongezeka. Expense na debit nature ikiongezeka we debit it. Kwa hiyo rent itakuwa ngapi? Yes, rent itakuwa 1,500,000, maana ya 500,000 mara tatu. Then unadhani uta credit bank? Hapana, hakuna hela iliyotoka. Unachokifanya ni kwenda kupunguza ile asset, kwa maana ya kwamba kama yule mwenye jengo unamdai, utasema unamdai 4,500,000. Difference utatoa kwa ile ambayo tayari umeshalipwa, umesha consume. Hapa tunachoenda kukifanya ni kupunguza ile payments.
Ukienda kwenye balance sheet utakuta kuna rent, kuna prepayment imepungua by 1.5 million, itakuwa imebakia milioni 4,500,000. Ukienda income statement utakuta expense ya rent ambayo ni kwenye admin imeongezeka kwa 1.5 million. Let's confirm. Ukija balance sheet utaona current asset imebakia milioni 4,500,000, means imepungua. Ukija income statement utaweza kuona kabisa kwamba hapa kwenye expense imeshaongezeka, imekuwa milioni 1,850,000, meaning ni zile mbili, nadhani unakumbuka milioni 1,500,000 na 350,000 ndo expenses zetu. What about changes in equity? Bado itaendelea kukaa vizuri kabisa bila shida. What about cash flow? Ukienda kuangalia cash flow nayo itaendelea kubalance. Ukiangalia hapa utaona prepayment ime increase, asset iki increase ni outflow, unaweza ukaiona jinsi ilivyo hapo. Then total huku at bank tunaona tuna 26,650. Ukiangalia kwenye balance sheet ndo hii hapa inasoma 26,650. Hapo nimeelezea masuala ya prepayment.